Okay, karibuni, karibuni, karibuni tena. Baada ya kuangalia how can you perform summation of elements in vector na tukaangalia cumsum, cumulative sum, basi katika hii video tuangalie product of elements in a vector and a cum product. Ni vile vile tu, wala haina tofauti na sum na cumsum, okay? For example, A hii hapo vector yetu, sawa. Tukitaka kuzidisha element zote kwenye hii vector, tumia the keyword product, okay. Na nita specify A hapo, taona nitapata hii 18,175. Sawa. Hii ni general product. Nikitaka kutafuta the cumulative product, andika cumprod, okay. Cumulative product A hapo, nitatengeneza ka vector changu ambacho kitakuwa ni vector ya cumulative product. Ndio inafanyaje kazi kama kawaida. Moja mara tatu, moja hii hapo, okay? Moja mara tatu, tatu. Tatu mara tatu mara tano, 15. 15 mara saba, 105. 105 mara nane, hii hapo. Hii hapa mara huyu. Kwa hiyo inafanya kazi cum product ndo hivi. Kwa hiyo tumeona sum na cumsum. Basi hii hapa ni product na cum product. It's very simple tu.